أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين. نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين. باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين. باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي الأمين. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون.
Barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله leo tutaanza darsa yetu ya Riyadhu Salihina kama ada, na darsa hii tulikuwa tukiifanya kila Alhamisi, lakini kwa sababu ya dhuruf na kwa sababu ya mambo ya hapa na hapa kidogo huwa kuna uzito wakati mwingine darsa kama hii kuendelea, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikia kwa mwaka huu tutataka tuendelee nayo na tudumu nayo, na ni ada ambayo tumemwona nayo mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu. Kila siku ya Alhamisi alikuwa akifanya darsa hii ya Riyadhu Salihin, na baada ya darasa ya Riyadhu Salihina mimi nilikuwa nikifanya darsa ya Nususu Sariha. Baada ya darsa ya Nususu Sariha maulidi yakifanyika ya Barzanji mpaka mwisho. Kwa hivyo insha Allahu tukiwa tuko katika mwaka wa 2022, kwa mwaka wa Kiislamu mwaka 1443, na ikiwa ndio tumefungua madarasa, tumetoka katika ijaza tumerudi, tutaraji darasa hizi inshallah zitaendelea kuanzia sasa mpaka tufike mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya hapo, baada ya Ramadhani zitaendelea kama ada inshallah. Leo tutafanya Riyadhu Salihina, kisha kuanzia wiki ijayo ndio tutazichanganya kikamilifu, tuwe tukifanya Riyadhu Salihina na An-Nususu As-Sariha, kisha tukimaliza muwe mkifanya maulidi ya Barzanji, na baada ya maulidi ndio mkielekea katika istiraha zenu. Wakati tukifunga madarasa, darasa yetu ya mwisho ambayo tulimalizana nayo ilikuwa ni mlango wa babu mulatafati liyatimi walbanati wasairi dhaafati walmasakini walmunkasirin. Huu ndio mlango ambao wakati tukifunga madarasa Tulikuwa nao na tuliusoma hatukuumaliza. Kwa hivyo inshallah leo tutaendelea nao mpaka tuumalize, hata kama ni haraka haraka. Na hadithi yetu ya leo ambayo tutaanza nayo ni hadithi ambayo imepokewa na Sayyiduna Abi Huraira. Ni hadithi imepokewa na Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallama qala: sharru at-ta'ami ta'amul walimati yumna'uha man ya'tiha wa yud'a ilayha man ya'baha wa man lam yujib ad-da'wata faqad 'asa Allaha wa rasulahu. Rawahu Muslimun. Wa an Abi Hurairata, hadithi imepokewa na Abi Huraira, Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kumpokea mtume mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Qala, mtume amesema, sharru taami, shari zaidi ya chakula, taamul walimati, ni chakula cha walima. Yumnauha, huzuiliwa hicho chakula, man yaatiha, anayekijilia, wayudaa ilaiha, na huitwa kwa hicho chakula, man yabaha, anayekikataa. Waman lam yujibi da'wata, na yoyote ambaye hakujibu ulinganizi, faqad asa Allaha wa rasulahu, hakika amemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na al-Imamu Muslim. Hadithi ya leo imepokewa na Sayyiduna Abu Huraira kama tulivyotangulia kusema. Asema qala Rasulullahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sharru taami taamul walimati, chakula shari zaidi ni chakula cha walima. Chakula cha walima ni kile chakula kinacholiwa kwenye harusi. Mtume asema kile chakula ni chakula kibaya zaidi, na chakula cha harusi hakiitwi walima ila baada ya harusi. Kikiliwa kabla ya harusi huwa hiyo si walima, ni chakula kama chakula chengine. Ikiwa mtu mathalan aqdi nikaha yake atawa baada al-ishai, aqdi nikaha ni baada al-ishai au baada al-maghrib, kisha akatengeza chakula adhuhuri, yani hata wa magharibi, lakini ametengeza chakula hivi adhuhuri, amewaalika watu maholini wakenda wakala, hiyo si walima, kwa sababu hicho chakula kimeliwa kabla ya aqdi nikah. Kwa hivyo kama wao wa usiku magharibi au ishai, walima italiwa kesho. Tumefahamiana? Walima ni iliwe, nikizungumza walima nazungumza kwa siku hizi, walima yake italiwa ni kesho yake. Ikiwa wataka walima iliwe leo leo na akdi ifanyike leo leo, basi waweza ile ile adhuhuri ukafunga ndoa kikaliwa chakula, hiyo ni walima. Au waweza akdi ikafanyika asubuhi, mchana watu wakala chakula, hiyo itakuwa nini? Ni walima. Mwanifahamu nafikiri. Lakini watu kupewa chakula kwanza wale, kisha ndio akdi ifanyike baadaye, hiyo haiitwi nini? Haiitwi walima. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, walima ni chakula chochote ambacho kimetengezwa makhsus kwa ajili ya ile harusi. Chakula chochote waweza ukafanya ni mseto wa wali na maharagwe, mwida ndio chakula ambacho umetengezea watu wote kwa ajili ya akdhi nikaha. Huo mseto wa wali na maharagwe au wali na pojo, hiyo itaitwa nini? Itaitwa ni walima. Waweza walima ukatengeza Tangalizi, ikiwa mwajua tangalizi, waweza ukatengeza tangalizi, mwida ndiyo chakula ambacho umewatengezea watu wote, chafaa kuwa hicho nini? Ni walima. Waweza walima ukawapikia watu sima dhahiri, muda ndiyo chakula ambacho kimepikiwa watu wote kikawa nini? Ni walima. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi ilivyokuja katika Bulughul Marami, katika moja ya ndoa zake Mtume alifanya walima alipomwoa Zainab bintu Jahsh, alifanya walima, na walima wenyewe ilikuwa ni aqitun wa samnun. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapa watu tende na samli, samli ile ambayo kama ni kavu ile, na watu wakala, na hiyo ikahesabiwa nini? Ni walima. Ama kuweka sheria ya kwamba walima ni lazima biriani, haya ni madhhabi yetu sisi, si madhhabi yaliyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama kugawanya kwamba biriani ndio ya harusini, pilau ni ya matangani, hiyo kadhalika ni katika vigawanyo vyetu sisi. Lakini lau tutaka walima kihakika, walima ni chochote kitu muhimu kiwe ni chakula kimetengezwa mahsusi kwa ajili ya harusi, chakula kile kiliwe baada ya aqdi nikaha, hiyo ndio itakuwa yaitwa nini? Walima. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, sharru taami taamul walimati, shari zaidi ya chakula, chakula kibaya zaidi ni chakula cha walima. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume asema yumnauha man yatiha. Mtume aeleza illa, ina maana illa hii ikiondoka, chakula cha walima ni chakula kizuri sana. Illa hii ikiondoka, yani sababu hii ikiondoka. Mtume asema yumnauha man yatiha, huzuiliwa chakula cha walima anayekiendea. Wayudaa ilaiha man yabaha, na huitwa kukiendea hicho chakula man yaabaha, yule anayekikataa. Hii ndiyo illa iliyofanya chakula cha walima kikawa ni chakula kibaya. Kila mtu akipika kwanza kabisa hakuna chakula kinachowatosha watu. Hii ni nukta muhimu tuifahamu. Hakuna chakula kinachowatosha watu. Yaani namaanisha lau utapika safuria 50 ukawaambia watu njooni mule, kitaliwa kitaisha, na kuna wengine watakuja watakosa nini? Chakula. Hii ndio ada ya nini? Ndio desturi ya chakula. Maana yake watu siku zote hawatosheki na chakula. Hilo ndilo ambalo kwamba limepelekea baadhi ya watu wakiwa na harusi zao huzipeleka holi, na kule holini wenyewe hutoa kadi, kwa sababu mtu huketi na mpishi wake wakajadiliana, safuria moja yalisha watu wangapi? Kwa mfano watu 200, na mimi nataka nilishe watu 600. Ina maana ni safuria ngapi hizo? Ni safuria 3. Lau wataongezeka watu 700, ina maana chakula kitakuwa kidogo. Nikifanya harusi huku Uswahilini, chakula hakitotosha, watu watamiminika, watu wa mitaani. Imewafanya baadhi ya watu wamekichukua kile chakula wakakipeleka wapi? Holini, na watu wakatengeza na kadi, kwa sababu mtu aalika watu maalumu wa kuja kula chakula kama kile. Si vibaya, sio vibaya, lakini tatizo laja wapi? Ubaya waja wapi? Ubaya waja kwamba yule unayemuitia hicho chakula wakati mwingine hana dharura nacho. Yule aliye na dharura nacho hakupewa kadi, akija mlangoni yuwakatazwa. Shida yaje hapo. Kuifanya harusi holini si vibaya, nimesema hiyo. Kutengeza kadi kwa ajili ya harusi si jambo baya, lakini illa ambayo kwamba yaifanya kidogo chakula cha walima kikawa ni sharu taami, Mtume asema yumnauha man yatiha, yule anayekiendea huzuiliwa. Nafikiri mshakwenda kwenye maharusi ya maholini, Mkaona mlangoni kuna watu tele wataka kuingia, lakini kuna askari mlangoni wawazuia. Wale wamekuja fil haqiqa, kuna wengine katika wao ni wahitaji. Mtu hajui chakula atakula wapi, mtu hajui atajistiri wapi, atajirehemu wapi, lakini huyo yuwazuiliwa. Kisha Mtume asema wayudaa ilaiha man yabaha, yule aliyepewa kadi yuwaingia, kile chakula hana dharura nacho, ankuja kufurahisha wewe tu. Pengine nyumbani yuwala chakula kizuri zaidi kuliko hicho. Kwa hivyo lau hukumpa kadi au lau hukumwalika, kule nyumbani ana chakula kizuri. Nafikiri mweelewa illa iko wapi. Sasa huzuiliwa mtu ambaye ni muhitaji, huitwa mtu ambaye si muhitaji. Kisha Mtume akamalizia kusema waman lam yujibi da'wata faqad asa Allaha wa rasulahu, ambaye hatojibu mwito, ambaye hatojibu mwito faqad asa Allaha wa rasulahu. Mtu amekualika harusi yake, amekualika walima, hata kama nyumbani una chakula kizuri kuliko kile, usipokwenda katika ule walima umemwasi Mungu na Mtume. Sawa, mtu ametengeza kadi, ameleta, jamani, nakuletea kadi hii na harusi ya mtoto wangu. Hata kama wewe wajua nikienda chakula kitakuwa chanuka moshi mathalan, chakula nitakachokwenda kula labda ni mambo ya msongamano, na mimi nimezoea nile nyumbani kwangu kwa makini, nimepikiwa. Maadamu amekuletea mwito, usipokwenda umemwasi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndio hadithi ya Mtume. Kisha Mtume hadithi hii katika riwaya nyingine ameifafanua zaidi. Wa fi riwayatin, katika mapokezi mengine, fi sahihaini, katika sahihaini, an Abi Hurairata, kumpokea Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, min qawlihi, kutokamana neno lake, bi'sa ta'amu ta'amul walimati, bi'sa ta'amu, uovu zaidi wa chakula. Bi'sa ta'amu, bi'sa fi'lu madhi kama tulivyokuwa tukizungumza jana na wale faslu thamini. Bi'sa ta'amu, uovu wa chakula. Ta'amul walimati, ni chakula cha walima. Na irabu kina Yahya mutaiona, bi'sa ta'amu, ta'amu tulizungumza jana kwamba kuna njia ngapi katika kuiribu? Kuna njia mbili. Kuna njia ya kuifanya jumla ya bi'sa ta'amu ikawa ni khabaru muqaddam mubtadaun muakhar, ikawa ni taamu nyingine, na kuna njia ya kuifanya hiyo taamu ikawa ni khabaru mubtadain mahdhuf. Mtume asema bi'sa ta'amu ta'amul walimati, uovu wa chakula ni chakula cha walima. Sababu gani ya Rasulallah? Mtume abainisha asema yudaa ilaiha al-aghniyau, yudaa huitwa, ilaiha kwa chakula hicho, al-aghniyau matajiri, wa yutrakul fuqarau, na huachwa mafukara. Huitwa matajiri wakenda wakala, wakaachwa nani? Mafukara. Nafikiri tumeyafahamisha haya. Twende hadithi ya mbele. Wa an Anas, imepokewa na Anas radhiyallahu ta'ala anhu, ani nabii, kumpokea mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala, amesema man ala jariyataini, yoyote atakayewadhamini. Kuwadhamini hapa ni maana ya kuwalea. Man ala jariyataini, yoyote atakayewadhamini, atakayewalea wasichana wawili, hatta tablugha, mpaka wabalighi, jaa yauma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, ana mimi, wa huwa na yeye, kahataini, ni kama hivi viwili. Walamma asabiahu, Mtume akakusanya vidole vyake. Rawahu Muslimun. Amefasiri Alimamu Nawawi asema jariyataini ai bintaini, binti wawili. Hadithi hii yatuonyesha fadla ya kumlea binti. Hadithi hii Mtume alizungumza sallallahu alayhi wa alihi wasallam kipindi ambacho Mwanamke alikuwa akionekana hana thamani yoyote, kipindi ambacho mwanamke alikuwa akionekana hana faida, mpaka watu wakafika daraja ya kuwazika mabanati zao, mpaka wengine wakawa waona mtu akizaa binti ni kama ameaibika, au man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mtu asema nimepata mtoto ambaye yunashau fil hilya, yualelewa katika mapambo na katika utesi, hawezi kuyaweka maneno wazi, akikusudia binti. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Kipindi hichi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja akawatoa watu masikio taka na kuwafahamisha ya kuwa atakayelea, atakayewadhamini, atakayewatunza mabinti wawili kuanzia ni watoto mpaka wakabalighi. Kubalighi ni kwa moja kati ya njia mbili, ima wakabalighi kuolewa au wakabalighi kwamba kila mmoja hasa aweza akajiangalia kimaisha yeye mwenyewe hata kama hajaolewa. Mtume asema ana wa huwa kahataini, mimi na yeye kule peponi tutakuwa hivi. Kisha wadhamma aswabiahu, Mtume amekusanya vidole vyake. Na kuna riwaya nyingine niliziona katika baadhi ya hadithi, Mtume asema hata kama ni binti mmoja. Kwa hivyo mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa banat asife moyo kwenda kuona ya kuwa mimi nazaa watoto wa kike nazaa. Kuna mwingine hao wa kike yuwatamani hawapate. Kuna mtu yuwatamani hilo, huyo binti huyo awe anaye, lakini wacha kupata binti, hakupata mtoto kabisa. Basi ukipata binti ukamlea vizuri na usimbague, usimfanye mtoto wa kiume kwamba ni bora, kwa sababu ziko itikadi kama hizo. Mtu akwambia mtoto wa kiume nitamsomesha mpaka university, lakini binti akifika hiyo form 4 tosha, kwa sababu mwisho wa siku atakwenda kuingia jikoni apike. Haifai. Mwida una uwezo wa kumsomesha binti mtoto wa kiume, basi msomeshe na binti kama vile unavyomsomesha nani? Mtoto wa kiume, kwa sababu mwisho wa siku yule binti na atakujalia wewe uipate pepo na ukae karibu na Mtume Muhammad. Na ulimwengu wa leo, na hili ni jambo nalizungumza, pengine huenda nyinyi watoto hamujaliona, lakini sisi tushaliona kwa umri tuliofika. Ulimwengu wa leo umethibitisha ya kuwa baba au mama, haswa baba, katika utu uzima wake huangaliwa zaidi na watoto wa kike wake kuliko watoto wa kiume. Ulimwengu wa leo umefanya nini? Umelithibitisha hilo. Wewe ukizaa watoto wa kiume, mimi nina watoto wa kiume, nina watoto wa kike. Mimi najua kwamba katika utu uzima wangu, ikiwa nitafika utu uzimani, nikifika wakati wa kuhudumiwa, wa kuangaliwa, basi mimi najua kuwa watoto wangu wa kike watakuwa na huruma zaidi na mimi kuliko watoto wa kiume. Hili nalijua. Watoto wa kiume, mtu akishakuoa akianza kuzaa watoto, atakuwa yuwaangalia zaidi upande wake, atakuwa yuwaangalia zaidi, amwangalia zaidi mkewe, atakuwa yuwaangalia zaidi watoto wake. Mimi nitakuwa ni mtu wa tatu, tena kama nitastahiki kuwa niwe mtu wa tatu, lakini kwanza ni mke wangu, pili ni nani? Ni watoto. Lakini binti kule kule alikoolewa, atamshawishi mumewe, tofahamiana, mpaka utawekewa rumu kule kule, utachukuliwa ukauguzwe kule mpaka ufe. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa watoto wa kike, msione kisongo wala msihuzunike. Sawa, kweli Waswahili wasema mtoto wa kike mbidhaa mbovu, ni misemo ya Kiswahili. Kweli Waswahili wasema Mtoto wa kike nasaba huipeleka kwengine. Ni katika misemo ambayo husemwa hiyo, sawa. Lakini mimi sizungumzi nasaba kupeleka wapi, wala sizungumzi na kwamba mtoto wa kike ni bidhaa. Mimi nazungumzia ulimwengu wa leo umethibitisha ya kuwa wazazi katika utu uzima wao hustiriwa zaidi na watoto wa kike kuliko kustiriwa na nani? Na watoto wa kiume. Kwa hivyo yoyote atakaelea binti wawili, yeye na mtume watakuwa hivi. Na mtume ameshikanisha vidole. Na mimi nataka muviangalie vidole vyangu hivi. Si nimevishikanisha? Si nimevishikanisha? Viko sawa? Haviko sawa? Kimoja ni kirefu, kimoja. Hasa mtume akisema mimi na yeye peponi tutakuwa hivi, ujue ni hivi. Yeye mtakuwa pamoja na mtume, lakini daraja ya mtume itakuwa ni kubwa kuliko daraja yako. Haya maneno ameyazungumza al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake alipoizungumzia ile hadithi kwamba mtu akimlea yatima yeye na mtume wataingia hivi. Sasa akasema kama ambavyo vidole haviko sawa, mtu asije akasawirisha mimi na mtume tutakuwa sawa sawa katika Jannatul Firdausi, mtume anketi hapa, mimi niketi hapa. Angalia vidole hivi, kama ambavyo kimoja ni kirefu, kimoja kifupi kidogo, basi na wewe mutakuwa pamoja na mtume kweli, utakuwa na daraja kubwa peponi. Lakini ni kama hivi, mtume itakuwa yuko wapi? Yuko mbele, wewe uko nyuma, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafikiri imefahamika hadithi hii. Wa an Aisha, imepokewa na mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, qalat, amesema dakhalat alayya imra'atun, dakhalat alayya imra'atun, aliingia kwangu mimi mwanamke, wa ma'a habnatani, pamoja na yeye kuna mabinti wawili. Dakhalat alayya imra'atun, aliingia kwangu mimi mwanamke, wa ma'aha, pamoja na huyo mwanamke, ibnatani, kuna mabinti wawili, laha, wake yeye. Tasalu, huyu mwanamke yuwaomba. Falam tajid indi shay'an, hakupata kwangu mimi chochote, ghaira tamratin wahidatin, isipokuwa tende moja. Faataituha, nikampa huyu mwanamke, iyaha, tende hiyo. Fakasamatha, akaigawanya, baina banataiha, kati ya binti zake wawili. Walam taakul minha, wala hakula kutokamana na hiyo tende. Thumma qamat, kisha akasimama huyu mwanamke. Fakharajat, akatoka. Fadakhala an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alaina, akaingia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi. Fa akhbartuhu, nikampa habari. Faqala, mtume akasema, man ibtuliya, yoyote atakayeonjwa, min hadhihi albanati, kutokana na hizi zibinti, bishaiin, kwa kitu chochote, fa ahsana ilayhinna, akawafanyia ihsani, kunna lahu sitran minan nar, watakuwa kwake yeye ni stara kutokamana na moto. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Hadithi ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, ambayo ni hadithi ya 9 katika huu mlango. Mama Aisha asema, dakhalat alayya imra'atun wa ma'aha ibnatani laha, kuna mwanamke aliingia nyumbani kwangu hali ya kuwa ana mabinti wawili, binti zake mwenyewe. Tasalu, amekuja kuomba asaidiwe chochote. Falam tajid indi shay'an ghaira tamratin wahida, hakupata nyumbani kwangu chochote, hakuna chakula, lakini kulikuwa na tende moja. Na ndipo utakapojua kwamba nyumba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilikuwa ni kama nyumba za watu wengine, kwamba mara chakula huwa kiko, mara chakula huwa hakuna. Asema nyumbani kwangu kulikuwa na tende moja tu. Fa a'taituha iyaha, nikampa huyu mwanamke hii tende. Wako watu watatu, yeye na mabinti zake wawili. Lakini kwa sababu ya huruma ya mama na kuona kwa mabinti zake ni wahitaji zaidi, fakasamataha Baina banataiha, akaigawanya kati ya binti zake, akaigawanya nusu kwa nusu, yule akampa ubale na yule akampa ubale mwingine. Walam taakul minha, hakula, amekhiari yeye akae na njaa, lakini watoto wake angalau kila mtu apate ubale mmoja watende. Thumma qamat fakharajat, kisha akasimama huyu mwanamke akatoka baada ya watoto kula tende kama ile. Fadakhala an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alaina, Mama Aisha asema mtume akaja. Fa akhbartuhu, nikampa habari. Mtume akasema, faqala, mtume akasema, man ibtuliya min hadhihi albanati bishaiin, yoyote atakayeonjwa, yoyote atakayepewa mtihani na hawa mabinti hawa, bishaiin, kwa kitu chochote. Mtihani unaokusudiwa hapa, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamjalia azae binti, fa ahsana ilayhinna, akamfanyia wema. Na si lazima kumzaa, kuna kumzaa binti na kuna kumlea. Dhahiri ni mtoto, ni binti ya ndugu yako amefariki, ukamchukua wewe ukamlea. Ni binti ya ukhti yako amefariki, ukamchukua ukamlea. Mtume asema man ibtuliya min hadhihi albanati bishaiin fa ahsana ilayhinna, akawafanyia ihsani, akawafanyia wema, akawasomesha, akawalea malezi ya kidini. Kunna lahu sitran minan nar, hao mabinti watakuwa kwake yeye ni stara kutokamana na moto. Muttafaqun alayh. Kwa hivyo kuna watu watakwenda peponi, amali kubwa walioifanya wamewalea mabanati zao vizuri. Wako watu sampuli wataingia peponi, khairi gani wameifanya? Wamelea banati zao vizuri, wakawasomesha. Wa an Aishata, hadithi ya 10. Wa an Aishata, imepokewa na mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aidan qalat, amesema jaatni miskinatun, alinijilia mimi miskinatun, maskini wa kike alinijilia. Jaatni miskinatun, alinijilia mimi maskini wa kike, tahmilu, yuwabeba, ibnataini, binti wawili, laha, wake yeye. Fa at'amtuha thalatha tamaratin, nikamlisha tende tatu, nikampa tende tatu za kula. Si ni watatu wao? Yani nikampa tende tatu yake na mabinti zake wawili. Fa'atat kulla wahidatin minhuma tamratan, akampa kila mmoja kati ya hawa watoto akampa tende yake, na yeye akabaki ana tende ngapi? Moja. Mama Aisha asema warafaat ila fiha tamratan, akaangatisha, akainua kuleta kwenye mdomo wake, akainua tende moja ile iliyobakia, akainua kuileta mdomoni ili aile, litaakulaha, aile. Fastat'amatha ibnataha, fastat'amatha, wakataka kulishwa hiyo tende, ibnataha, mabinti zake. Yani wale mabinti zile zao washakula washamaliza, sasa waitaka tende ya nani? Ya mama yao. Na mama si kwamba tu ameishika iko chini, ashaiinua, ameileta wapi? Mdomoni, ataka kuila. Kwa sababu ya huruma ya mama, fashaqqat tamrata, akaipasua ile tende, allati, ambayo kanat, alikuwa turidu an taakulaha, yuataka kuila, bainahuma, akaipasua kati ya hawa watoto wake, yule akampa nusu na yule akampa nusu. Mama Aisha asema faajabani sha'nuha, likanistaajabisha jambo lake. Fadhakartu alladhi sana'tu, nikalitaja lile ambalo nimelifanya, li rasulillahi, kumtajia Mtume. Mtume alipokuja nikamuelezea kwamba kumetokea kadhaa wa kadhaa. Faqala, Mtume akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kad aujaba laha, hakika amempasishia huyu mwanamke, biha, kwa sababu ya hawa watoto, aljanna, amempasishia nini? Pepo. Au aatakaha, riwaya nyingine, au ni shaku rawi, au aatakaha, au amemwacha huru huyu mwanamke, biha, kwa sababu hawa watoto, minan nar, amemwacha huru kutokana na nini? Na moto. Rawahu Muslim.
Mwaiona huruma ya mama? Naam. Riwaya ya kwanza na riwaya ya pili yote imethibitisha vipi mama huwa ana huruma na mtoto wake. Kisha binti huyo huyo ambaye mama alikuwa na huruma naye, akianza kutoka maziwa ajiona yeye na mamake wako sawa. Nafikiri mwanifahamu. Yeye na mamake husimama kama mtu na mwenzake, wakawa nipe nikupe. Mama akisema na yeye nipe nikupe. Mama akiteta yuwateta. Mama akifoka amesahau alikotoka, amesahau kwamba ni huyu mama ndiye aliyefikia daraja ya kuichukua tende nusu kwa nusu akampa huyu na huyu, yeye akakhiari kuketi na njaa kwa sababu mtoto wake afanye nini? Ale ashibe. Tofahamiana? Wewe muangalie mama ambaye si daktari, akina mama hawa, amembeba mtoto yualia, mara utamsikia yaonekana tumbo la muuma, aliyekwambia nani? Sawa, aonekana mwana kichwa huyo, hamuona takadasha jingi, aliyemwambia nani? Aonekana na usingizi huyu, yule mtoto amemwambia. Kwa nini mwanamke amembeba mtoto ana takdiri nyingi? Yualia labda tumbo la muuma, yualia labda kichwa cha muuma, yualia kwa sababu labda ana homa, yualia labda hajisikii. Nani amwambia? Ni ile huruma ya mama ndiyo inayomfanya mtoto kipindi inayomfanya, ni ile huruma ya mama ndiyo inayomfanya kipindi kile hukadiria mambo mengi. Fahimtum? Kisha tumesema huyo huyo mtoto baadaye huja akawa kigego, tutumie lugha yake leo, si ndio? Huja akawa hodari mbele ya mama. Ni hayo niliyowaambia, yakawa mambo ni yanipe nikupe. Kwa hivyo si vizuri dhahiri, na yale ambao wamfanyia mzazi wako jitayarishe na wewe kwamba utafanyiwa siku moja. Yule ambaye yeye na mzazi wake, hata nyinyi wavulana, yule ambaye na mzazi wake ni nipe nikupe, haya mambo huwa hayakomi hapa. Haya mambo hayakomi hapa. Wenyewe wasema kile ambacho wamfanyia mzazi wako sasa, jitayarishe wewe kufanyiwa mara mbili na watoto wako. Yaani wewe kama uli katika maisha yako ulimpiga babako kofi moja, basi tarajia katika maisha hutokula moja, utakula zaidi ya moja. Si kwamba huwa ni hapo ni moja kwa moja, utalipwa, lakini lipwa yako itaongezeka kidogo. Tafahamiana? Ndicho kipimo hicho. Sasa nyinyi wanafunzi wa kike, yule ambaye ana ulimi mrefu mbele ya mamake, mtakuja kuolewa kesho na kesho kutwa, inshallah mpate waume wa kheri. Mtakuja kuzaa watoto, inshallah mzae watoto wa kheri. Lakini ikiwa leo nyinyi na wazazi wenu nipe nikupe kwa dakika mbili kisha wanyamaza, ujue binti yako wewe na yeye mtakuja nipe nikupe dakika ngapi? 5 ndio anyamaze. Kwa hivyo wewe kwa mzazi wako ulifanya dakika mbili, mwanao atakulipa ngapi? Atakulipa 5. Hicho ndicho kipimo ambacho ni lazima kila mmoja akifahamu. Yaeleweka? Wa an Abi Shuraih, imepokewa na Abi Shuraih hadithi ya 11, Khuwailid ibn Amr al-Khuzai. Wa an Abi Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma, ewe Mola, inni, hakikangu mimi, uharriju, namkutanisha na madhambi. Uharriju, namkutanisha na madhambi. Uharriju, namkutanisha na madhambi, haqa dhaifain, na haki ya wanyonge wawili. Yani Mtume amaanisha kwamba ya Rabbi, namtia madhambini, namtia makosani, namtia hatiani mtu ambaye atapoteza haki za wanyonge wangapi? Wawili. Wanyonge wenyewe ni aliyatimi walmar'ati, yatima na mwanamke. Hadithun hasanun rawahu an-Nasaiyu biisnadin jayyidin. Wa maana uharriju, na maana ya uharriju, ulhiqu lharaja, Na kutanisha kosa. Wa huwa alithmu, haraji hapa ni dhambi. Biman, kwa yule ambaye layaa, amepoteza haqahuma, haki za hawa wawili. Wa uhadhiru, na tahadharisha, min dhalika, kutokamana na hilo, tahadhiran balighan, kuhadharisha kwa kuendelea sana. Wa azjuru anhu, na nalikemea hilo jambo, zajaran akidan, zajaran akidan, kukemea kwa kukokoteza. Tusome hadithi, nafikiri tumebakisha hadithi mbili tumalize. Hadithi ya 12, wa an Mus'ab ibn Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, amesema raa Sa'dun, aliona Sa'di, anna lahu fadlan, kwamba ana yeye ubora, ala man dunahu, juu ya walioko chini yake. Faqala an-nabiyyu, akasema Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal tunsaruna, hamunusuriwi, waturzaquna, na hamuruzukiwi, illa bidhuafaikum, isipokuwa kwa sababu ya wanyonge wenu. Rawahu al-Bukhari hakadha, namna hii hii, mursalan, hali ya kuwa ni mursal. Fa inna Mus'ab ibn Sa'd, hakika Mus'ab ibn Sa'd tabi'iyun, ni tabi'i, wa hakumuona Mtume. Warawahu al-Hafidh, ameipokea al-Hafidh Abu Bakri al-Barqani, ameipokea fi sahihihi, katika sahihi yake, muttasilan, hali ya kuwa imeungana, an Mus'abin, kumpokea Mus'ab, an abihi, kumpokea babake radhiyallahu ta'ala anhu. Mmeiona hadithi? Saad ibn Abi Waqqas alijiona yeye ni mbora, alijiona yeye ni mbora ala man dunahu, dunahu walioko chini yake, mke wake, watoto wake. Mtume akamwambia Saadi, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, hamunusuriwi na hamuruzukiwi. Hali iliyoko hapa ni maana ya nafi, sawa? Maana yake ma tunsaruna wa ma turzaquna illa bidhuafaikum, hamunusuriwi hamupewi riziki ila ni kwa sababu hawa wanyonge. Hii ina maana Mtume wamaanisha wakati mwingine kuna riziki Mwenyezi Mungu hukupa wewe, si kwa sababu kwamba wewe ni mtukufu sana, ni sharifu sana. Kuna wakati mwingine Mungu hukupa riziki kwa sababu nyuma kuna watu wanaokuangalia wewe. Kiswahili au Waswahili wakati mwingine huita nyota. Utasikia watu ukataa, sema hakuna nyota, hakuna nyota. Bana, mimi nilikuwa kabla sina mke, maisha yangu yalikuwa magumu, lakini alhamdulillah nimeoa, maisha yangu yamefunguka, mambo yangu. Utasikia Waswahili usema yaonekana huyu mwanamke ana nyota. Si masala ya kwamba ni nyota, ni masala ya kwamba wakati mwingine ukiwa peke yako, sasa ni peke yako wewe, Mwenyezi Mungu akupa shilingi 100 si ya kutosha? Kwa sababu gani? Uko peke yako. Kwa Mungu ajua atakupa shilingi 150. Hapo 50 utakula asubuhi, 50 utakula mchana, 50 utakula jioni. Si imekwisha hiyo? Leo Mwenyezi Mungu amejalia mbali na wewe kuna watu wako chini yako. Chini kuna mkeo. 150 haiwatoshi tena, si ndio? Pengine sasa mna watoto 4 5. Sawa. Ulipokuwa una mke Mungu alikuwa yukupa 250 kwa sababu za watosha sasa mko wawili. Ulipokuwa una watoto Mwenyezi Mungu ankujalia kwa siku kipiga huku huku na huku hukosi shilingi 700 800. Wewe wafikiria wapata kwa sababu wewe mwerevu au kwa sababu wewe ni sharifu sana? Hapana. Sawa Aldea? Si kwa sababu wewe ni si kwa sababu wewe ni sharifu sana. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ajua kule nyumbani kuna viumbe ambao riziki yao wa kuangalia wewe. Hasa Mwenyezi Mungu wakuruzuku ili na wewe uende nyumbani ukafanya nini? Ukapeane. Tufahamiana. Kwa hivyo si kwamba wewe ni mtukufu. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum. Kuna hadithi tumeisoma huko nyuma katika siku za kitambo, wale ndugu wawili, mmoja ana bidii ya kufanya kazi, aende akatafute alete, mmoja kazi yake nkulala tu, yeye yuko nyumbani amgoja mwenzake Katika hii Bulughul Marami hadithi mmoja, ile mwingine nyumbani nkulala tu, aende angojee mwenzake akahangaike, alete yeye ashughulike kula. Yule anayefanya kazi akakasirika, akamwendea Mtume, ya Rasulullah, mimi ndugu yangu ni mvivu, hawezi kufanya kazi. Akasema ni mimi nitoke ndio nilete. Mtume alimwambia nini? Alimwambia la'allaka turzaqu bihi, huenda Mungu yakupa riziki kwa sababu yake. Mwenyezi Mungu ashamwangalia hili njivivu hili, sasa haliwezi kufanya nini kazi. Sasa Mungu akujalie wewe ufanye kazi na yakuruzuku zaidi ya ile kazi unayofanya, kwa sababu ili na yeye kule nyumbani apate nini riziki. Kwa hivyo wakati mwingine usiwe ni mtu wa kulalamika tu dhahiri, usiwe mtu wa kulalamika bana, mimi nina mke bana, hata karai la viazi nje haweki. Si lazima. Huenda kile unachokipata ni kwa ajili yake. Mimi nina mke nkunzalia tu, hata nikwambia tumie family planning hataki, kila mwaka mtoto, kila miezi 6 mimba. Dhahir. Tafahamiana. La'allaka turzaqu bihi, eleweni hiyo. Hal tunsaruna wa turzaquna. Na kila anayekuja duniani ana riziki Mungu ashampangia. Na desturi hizi riziki ziko kwenye mikono ya watu. Riziki yangu iko mkononi mwako, riziki yako iko mkononi mwangu, mimi nikupe wewe unipe. Sawa, ndio maisha afanya nini? Yasonge mbele. Haya, tumalizeni hadithi yetu ya mwisho kwa leo. Wa an Abi Dardai Uwaimir radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, yakulu, akisema ibghuni dhuafaa, nitafutieni wale wanyonge, fa innama tunsaruna, hakika si jambo jingine mwanusuriwa, waturzakuna, na mwaruzukiwa, bidhuafaikum, kwa wanyonge wenu. Nitafutieni wale wanyonge, kwa sababu Mtume asema mwaruzukiwa kwa sababu ya hao nani? Wanyonge. Na nafikiri tumeitangulia hiyo kuieleza. Basi tumemaliza alhamdulillah mlango tuliokuwa nao ambao mwaka jana ukweli hatukuumaliza, tuliuacha nusu, babu mulatafati yatimi, mpaka mwisho, na ni mlango ambao una hadithi 13. Alhamdulillah tumezimaliza. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, akitupa umri, akitupa uwezo, tutakutana tena Alhamisi ijayo tuendelee na babul wasiyati bin nisai, mlango ambao Mtume ametuhimiza tuwatunge, tuwaangalie hawa wanawake, wakiwa watoto wetu, wakiwa mama zetu, wakiwa ni wake zetu, tuweze kuangalia. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.